Ukakaa kimya madhabahuni, wape watu wakaribishe watu waimba kwaya, waimbe kwaya, mfunge ibada, mwende mkapumzike. Nenda ukabibishana mke wako, mkafanya mapenzi ya mke wako, nenda ukafanya shughuli zingine. Sio lazima uongee madhabahuni, kwa sababu ukiongea sana, mwisho wa siku unaongea ujinga, unapotosha watu wa Mungu ambao hawana hatia. Kuwa makini sana, hata wewe mtu wa Mungu ambaye uko mahali hapo ambapo sio sahihi. Unajua nyakati za mwisho maandiko yanasema wataikimbia injili ya kweli, watafata mawazo yao, akili zao. Haleluya! Maana kwamba hizi nyakati za mwisho hata waumini pia wamefumbwa macho, mioyo imezibwa, hawana roho ya kupambanua, hawana roho ya kuelewa, hawana roho ya utambuzi, hawana. Utajikuta ile jitu limekaa, mtu anaongea upumbavu tu limekaa. Lakini mtu wa Mungu nakwambia kwamba maandiko anasema mavuno ni mengi, wafanyakazi ni wachache. Ni kwa nini maandiko anasema mavuno ni mengi, wafanyakazi ni wachache? Ni kwa sababu wafanyakazi ambao ni watumishi wa Mungu katika roho ya kweli ni wachache, bali hawa matapeli, wasanii, sio waganga wa kienyeji, ndio walio wengi, ndio walio wengi. Hakikisha mtu wa Mungu unasimama kwenye nafasi yako. Maandiko nasema katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba hiyo siku ya mwisho, wakati watakapotumwa kutupwa katika moto wa jehanamu, siku ya kiyama, Ibilisi atawakataa watu wake aliowashawishi siku nyingi, aliowapa faida siku nyingi, waliomtumikia siku nyingi, atawakataa, atawakana na kuambia huyo nabii.